Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yako. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, karibu kwenye tafakari ya neno la Mungu ambalo itapatikana katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji wangu, Mtume Paulo anatukumbusha kwa habari ya kutafakari. Sijajua wewe unatafakari kitu gani? Katika hii dunia kuna mambo mengi yanayoumiza na yanayochosha, na ni watu sisi tunaoumizana, tunaochoshana, tunaopitishiana maneno ambayo yanaweza kuvunja moyo, lakini anatukumbusha katika mambo yote yaliyo mema, yaliyo ya sifa njema, yenye kupendeza, tutafakari hayo. Usitafakari mambo yanayoweza kuchosha moyo wako au kukuumiza. Mtafakari Kristo aliye mema katika maisha yetu yote. Na ndio maana amesema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21 na 22, anasema, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitenge na mambo yaliyo mabaya, ishi katika njia ya kumpendeza Mungu, tafakari yaliyo mema, ndipo utakapoona furaha katika nchi aliyokupa Bwana. Amen.
Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yako. Asante.